Mambo vipi wewe ambaye unaifuatilia Bona TV na kuhakikisha kwamba hii ndo sehemu kabisa ambayo inakupatia update zote ambazo zinahusu burudani. Na leo bana nimekusogezea ya mwanadada Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006. Tunafahamu kwamba Wema Sepetu kwa sasa ana app yake ambayo inapatikana kule kwa kuidownload. Kuna vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye. So na hivi karibuni ameanzisha kipindi chake cha mapishi, anapika Wema kule, anakutana na mastaa mbalimbali, anakuwa anapika nao. Alianza na Dully Sykes, lakini pia tukaona baadhi ya promo za kupika na Lina. Lakini kwa episode ambayo ilikuwa iliruka kwa mara ya kwanza na ambayo aliiweka kwenye app yake, then alikuja kuiweka YouTube, comment za watu wengi zilikuwa zinamlaumu Wema kwa sababu tumezoea kuona wapishi wengi wakipika wanakuwa wanafunika nywele, kuna makofia fulani hivi kama ya watu wa mahotelia, unajua, kwa ajili ya labda nywele zisiingie kwenye chakula. Unajua chakula ni usafi. So tulimwona Wema alikuwa amevaa vizuri, amependeza, vitu vyake vyote vipo kwa usafi jinsi ambavyo anapika, lakini kitu chake kimoja tu kilikuwa ni nywele hakuzifunika, ukizingatia kwamba nywele ambayo alikuwa ameweka ni ndefu kama unavyoiona hapo, inakaribia kufika kwenye nyanya. So watu wakawa wanauliza kwamba unapika bila kujifunika, nywele zitaingia kwenye chakula. Wema akaona bwana asilifumbie macho, wacha aingie kwenye peji yake ya Instagram akaposti picha mwenyewe kapendeza vizuri, alafu baadaye akawapa ujumbe wale wote ambao wanamdisi kwa sababu anapika na hajafunika nywele. Aliingia Instagram akaposti ile picha yake ambayo yuko jikoni, then akaandika caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: halafu nimesahau kuhusu kufunika nywele, jamani, mtanisame, maana hata nikiwa napika ndugu jamaa na rafiki sifunikagi nywele, my love. Je, wewe unafunikaga nywele ukiwa home? Like I said, it's a fun show. Tukimaliza tunakula wenyewe na watu wanaotuzunguka. Tukila nywele zetu wenyewe sio mbaya. After all, I'm not a professional chef. Mtu nimedamshi hivyo uende ukanitie na makofia jamani? Hapana wapenzi wangu, nitashindwa. Haya, tufanye kudownload wapishi wasio na makofia kwa kuandika Wema Sepetu kwenye Play Store and App Store, na tusisahau kusubscribe ili kuwaona vizuri wapishi hawa wasio na makofia. E bana, wewe kama shabiki wa Wema Sepetu, lakini kama ukiwa ni mpishi mzuri ukiwa nyumbani, hii imekaaje kwenye suala zima la kupika na kufunika nywele na vitu kama hivyo, labda kwa afya? Una comment yoyote dropisha hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Point ya msingi, like, subscribe na comment ili uweze kupata more information zinazohusu burudani. Tunajua hapa ndo nyumbani kwake. Mimi naitwa Slay Classic.